Saa 24 ndani ya siku 7 za wiki, Voice FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Na choyo na mimi. Acha nimwambie mzee wangu pale. Mzee juzi ukaja hapa. Nishikie basi. Sina. Umekuja juzi hapa mwaka jana. Ukapendezwa na masuala yangu. Nikakushukuru nikasema yani mzee wangu huyu hatufi. Na sasa hivi sijakufa mzee wangu. Bado mimi ni Shombe. Mimi kwa jina naitwa Martin Kang'anga Shombe, kwa jina la utani Shombe, alafu mpenda radio maarufu Tanzania. Si nilikwambia lakini mwaka jana. Kwa shule yangu ndio hii. Nataka nirudie tena mzee wangu, kwa vile umekuja, ngoja nikukumbushe mzee. Na kudai nguzo za umeme nipe ala jinsi tulivyoelewana sawa. Kuhusu barabara nakupa vema kwa sababu yani ulinikubali kuanzia Mlanda mpaka Kizuizi. Yani mzee nikupe pongezi sawa, hilo nakupa vema. Haya maswala ambayo umefeli nakwambia ukweli mzee, sikufiche, wewe ni wetu. Suala la maji bado watu wanatoa mzee, tumepigana jana na mke wangu, unaelewa? Manake maji hapo tumepigana mzee, mimi nakwambia kweli. Lakini mzee wangu uliniahidi nini kama mzee wa kazi, msikilizaji wa Radio Tanzania Dar es Salaam, kwa ajili ya redio yako ninayoipenda kwako Sumbawanga, lakini sijapata redio bado, bado naongezeka kuumia. Wewe unafikiri ukiwa Dodoma mimi nitakupataje wewe mzee wewe? Kwa sababu naumiza.
Niwaombe tu kwenye swala hili ambalo tunajitolea na kuleta maji hapa, naomba tutunze vyanzo vyetu, tutunze miundombinu yetu. Leo hii ikiharibika, gharama inakuja tena kwetu ili kuweza kusaidia tena kuleta fedha ambazo fedha hizo zingeweza kwenda kusaidia miradi mingine mbalimbali. Matokeo yake tunajenga, watu wanakata miundombinu, tunajenga, watu wanabomoa. Kwa hiyo niombe sana wana Mlanda kwamba miundombinu hii itakayoitengeneza tuitunze vizuri ili iweze kusaidia. Najua mzee wangu amelalamika maji, lakini maji tulishaleta mpaka hapa, isipokuwa miundombinu hii imeharibika, inatakiwa ikarabatiwe upya. Naomba niwaahidi kuwachangia shilingi milioni 5 ili muweze kuleta maji ndani ya kijiji hiki cha Mlanda. Niliahidi nimeyatekeleza, lakini niliahidi maji na leo jana umegombana na mkeo, lakini mimi sie niliharibu miundombinu ya maji ambayo tulikuwa tumeileta mpaka hapa, lakini nimekuchangia kijiji hiki shilingi milioni 5 ili muweze kujenga hilo utaratibu na miundombinu ya maji.
Ngoja nisimame mzee wake.
La pili, umeongelea umeme, nimekujibu. La tatu, umeniomba redio.
Ndio.
Naomba Mheshimiwa Diwani, kesho uje naye huyu bwana tumkabidhi redio aweze kusikiliza Voice FM apate kuenjoy.
Voice FM.